Diva, mimi sijui sana, lakini nitakuambia kitu. Yaani kuna mtu gani maarufu au msanii gani maarufu ambaye jamii huku chini
Haimbuli?
Haimesi? Ni nani? Mimi sijui. Mi naona asilimia kubwa, kwanza tuna Tanzania inaamini kwenye kuwagawanya watu, inaamini kwenye kutengeneza chuki. Kwanza wewe uko kwenye media muda mrefu, taarifa mbaya na nzuri zipi zinauza zaidi kwenye media?
Ni mbaya, lakini si ndio iko hivyo ya
Mbaya. Sasa inatengenezwa, hicho ni kitu ambacho kinatengenezwa.
kwa sababu hata ukisoma journalism, mi nilisoma nilivyokuwa niko high school, tulikuwa nafanya mitaala ya Uingereza na mi nilikuwa kwenye hii club ya entertainment ambayo ilikuwa ina involve journalism. Kunapotokea msiba, hiyo ni moja kati ya somo unafundishwa. Kunapotokea msiba, utakiwi kwenda kumwambia mtu pole na msiba, kwa sababu watu wanajua tu utaitikia asante jamani, pole, asante. Unachotakiwa kumuuliza ili kuhakikisha story inamvutia yule anayefuatilia, hata kama ni kipindi cha msiba, unajisikiaje baada ya kufiwa? We both know, yeah, it's a kind of crazy question, like, lakini lazima umuulize unajisikiaje baada ya kufiwa, ulipopokea msiba huo, labda taarifa ya msiba, ulikuwa katika hali gani? Kila mtu anajua kwamba unakuwa kwenye hali mbaya, lakini kwenye journalism world tunaangalia yani hizo negativity, hizo being negative sells a lot.
Lengo ni nini? Unamuuliza vile ili yule atakaye kuja kuangalia, ili upate followers kwa kifupi. Yani, yes, inabidi umwataki mtu ili wewe utengeneze followers.
Na kuwa attacked maybe, yeah. Kwa sababu lazima watu watakuwa attacked. Like, what kind of question is that?
Sasa hili swala la leo hii la watu kutafuta followers limeleta uadui mkubwa sana kwenye jamii yetu, kwa sababu mtu ili apate followers yuko tayari akuseme wewe vibaya, yuko tayari aseme habari mbaya ya kwako, yuko tayari atengeneze zengwe kwa ajili ya mtu fulani ili tu yeye akatengeneze followers wake. Sasa jamii ndivyo ambavyo tunatakiwa tuendelee kuishi, kwamba ili mimi nipate followers lazima nimwataki mtu in a negative way, nimtengenezee zengwe, nimtengenezee tatizo, niseme mabaya yake ili tu mimi nipate followers.
Lazima ni attack.
Sasa lazima sisi kama jamii tufike mahali tutengeneze, tueleze kwamba the right thing ni nini, kwa sababu vijana wetu wanagombana sasa hivi huko kwenye industry ya music. Tuzungumzi hilo, lakini kuna wanamuziki wangapi hawaongei leo kwa sababu tu ya fulani aliambiwa na timu yake, bana, ili wewe utoke hapa inabidi umchafue fulani, inabidi umchafue fulani, inabidi umchafue fulani ili wewe upate audience, yeah? Kwa hiyo unataka ufanikiwe wewe kwa kumchafua mtu mwingine, kwa kumharibia mtu mwingine. Kwa nini tusiifundishe jamii kwamba unaweza kufanikiwa bila kumharibia mtu mwingine?